Yule mwenyekiti wake Marjan alikuwepo hapa wakati huu wote, mbona kutafuta ushauri wakati
Ni makubaliano inasema kwamba unakumbuka wakati uongozi huu na awamu hii ya uongozi ilipoingia, jambo la kwanza baada ya ile mshike mshikile ya commissioners waliokuwemo kubanduliwa kuondoka, jambo la kwanza ilikuwa ni kuweka jobo la kufanya kupika msasa commissioners ambao sasa wanafanya hiyo kazi kwa sasa. Lakini sehemu moja katika chama cha Azimio ikiongozwa na Kalonzo Musyoka wakaipinga. Hiyo ni jambo ambalo haikuwa inatarajiwa itafanyika.
ambaye ni party leader wa Senator Enoch
So hivyo ilipofanyika sasa ndio secretariat wakachukua hatua ya pili ya kujaribu kutafuta ni njia ipi.
Suluhu?
Na kwa hivyo hata kusema hivyo, wajua kwamba tume ya IEBC ni tume ambalo linafaa kuwekwa pale katika hali ya uhuru na uwazi. Na ndio kwa kifikia hiyo uhuru na uwazi, lazima kila mtu ajumuike pamoja, ndio kuweka ile trust. And that's why political process is very important. Na wakati hiyo political process isipoenda kwa pamoja ama isipochukuliwa kwa njia ya objectivity, unakuta mali imetufika. So sasa tunangoja hao wafike, kisha pia tutarudi pale kotini ambao watatusaidia. Uzuri ya Kenya tuko na kotini yetu, watatusaidia jinsi ya
Una matumaini kazi ambayo imesalia itafanyika?
na pia bunge tukiwa representative haitakuwa vigumu wakati wamefika mahali pale wa initiate process ya kurequest kusongeshwa, kwa kuwa sheria inatungiwa Wakenya, sio wanyama, ni wanadamu. Na kwa hivyo mambo kama hayo yakitukia, they are not cast on stones. That's why bunge ipo. Bunge ipo ili kuona kwamba mambo kama hayo yamepangiliwa, ndio ili nchi iweze kusonga mbele. Kwa kuwa mahali ipo sasa tuko na changamoto karibu tatu: boundary delimitation, tuko maneno ya kupanga, maneno ya uchaguzi ambayo iko mwaka mbili tu, na kuna by elections, kuna maneno ya registration ya new voters.
By elections.
Wajua kwamba watu wengi sasa wamefuka miaka ya kupiga kura. Kuna kupiga msasa ama kufanya ku clean up the register ya voters na mambo kama hayo. So kutakuwa na mambo ya priority, na hivyo itabidi kwamba bunge likae chini ifanye kazi.
Ulipoketi unadhani kwamba muda wa delimitation unaweza kuahirishwa? Kabla unijibu hilo, najua anataka kujibu hilo la kwamba party leader wa Wiper aliharibu muda mwingi katika mchakato wenyewe.
Unajua sasa kitu kimoja Liz, nimekawia sana kuja kwa TV stations. Ni kwamba mimi nimefika mahali nimeona uzuri ni twende kwa television interviews kusaidia Wakenya kuelewa maneno vile yako. Lakini kama ni kwenda pale kupiga siasa, basi mimi naona siasa tupige kule kwa mashinani.
Ila una hiyo nafasi siku hii ya leo.
Sasa basi, sasa mimi nasema hivi. Mwanzo Kalonzo Musyoka ni mwanasheria, senior counsel, akona uzoefu na anaelewa maneno ya kikatiba na kisheria. Kalonzo Musyoka hakuna siku moja atakaa chini kuangalia watu wakikiuka sheria na anyamaze. Ataenda kotini kwa sababu hiyo sasa ni jukumu lake kama kiongozi wa upinzani. Uzuri ni kwamba alipoenda kotini, koti ilikubaliana na yeye ya kwamba kulikuwa na ukiukaji wa sheria.
Wa sheria.
Na pia unakumbuka wakati wa Adani, Kalonzo Musyoka alienda kotini pia. Akasema hapa iko maneno mbaya inaendelea hapa. Akaenda kotini, na uzuri ni kwamba hata kabla hiyo kesi kuamuliwa, rais mwenyewe alisema hii maneno iko shida hapa, akatoa maneno ya Adani akatoka hapo. So Kalonzo atasimama na ukweli, atasimama na sheria na hatajipiga kifua. Lakini mimi niko hapa kuongea na IEBC. Ndugu yangu, iko shida kidogo hapa, na sio kidogo, ni kubwa. Nimesema IEBC imeenda kuuliza mawaidha kutoka Supreme Court miezi 3 nje ya katiba. Ni katiba, sio sheria, katiba. Wewe unasema wabunge sasa wanaweza kaa chini na waongeze muda. Tayari tuko nje. Tuko nje ya katiba tayari. In fact, hata hii tume ikiwa katika ofisi tarehe 25 vile wanakadiria, ujue ya kwamba election ya 2032, kama Mungu atajalia hawa kuendelea na hiyo kazi mpaka 2032, itakuwa inafanywa na commissioners ambao watakuwa wameingia kwa ofisi less than a year before the election.
Yes.
We are already in trouble. Na wewe unasema tuongeze siku zingine za delimitation, shida iendelee.
Za delimitation.
Mimi nauliza swali Liz, na labda tutajaribu kujibu hii swali.
Secretariat ya IEBC ikiongozwa na Marjan, kunao maneno ambayo hayajafanyika ambayo kwa maoni yangu kama Mkenya yangekuwa yanaendelea, kama voter education, yani kuelimisha tu Wakenya kuhusu upigaji wa kura.